Unanichukuliaje sasa hivi? Umebadilika kweli? Shida nini?
Hamna, mbona mimi niko hivyo hivyo.
Uko hivyo hivyo wakati mwanzo hata haikuwa hivyo.
Ah, tatizo lako wewe, yaani sijui hata niongee.
Ah, yani labda kama kuna mabadiliko, ujue kwenye mapenzi siku zote kama mtu unaona kabadilika mpenzi wako, inabidi umwambie mpenzi wangu sasa hivi hauko sawa, zamani ulikuwa vizuri, ulikuwa hivi na hivi na hivi na hivi, ili mimi nijue najirekebisha wapi. Sasa wewe leo hii ukisema kwamba eti wewe sijui nifanyeje, hata sina cha kusema, inakuwa unanikosea.
Basi kuna kitu wewe ulinikosea, kuna ile message niliyoikuta kwenye simu yako, mimi iliniuma sana.
Sasa changamoto ujue nini? Unajua sisi wanaume tunashikiana simu sana. Kwa kuna mshikaji wangu pia anaitumiaga simu yangu. Kwa wakati ana chati chati hakuweza kufuta. Ndio maana hata mimi sikuwa na ile wasiwasi wa kusema kwamba simu yangu usiishike. Yaani jinsi gani najiamini. Nikasema simu yangu hii hapo, password unaijua, itumie unavyotaka. Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani changamoto ni hiyo kwamba sisi tunashikiana simu sana. Ndio maana wewe unaona imekuwa hivyo. Lakini sikuwa na nia mbaya au sikuwa na maana kwamba mimi wewe sikuamini, usiniamini au mimi wewe nakudharau, si ndio? Yaani nilikuwa sina maana hiyo.
Basi mimi nimekuelewa, ila niliumia sana. Si unajua mimi nakupenda.
Hata mimi nakupenda pia na ndio maana sasa hivi niko hapa. Kwa sababu kama ningekuwa sikupendi, ningefanya mambo yangu mengine huko, ningekuwa na wanawake wengine huko, nisingehangaika hata kukusumbua wewe. Lakini mpaka nakuja napiga piga kelele hivi nyumbani kwenu. Hivi kwanza wazee hawapo ndani?
Ah, wametoka.
Ah, nimeshangaa kweli leo nimeita mara moja umetoka. Maanake unaweza ukashangaa unapiga geti yelele, kelele kelele. Na hapa cha kushukuru Mungu kwenu kunauza barafu. Ingekuwa kama muuzi barafu, ah, sijui ningekuwa nakuhitaji. Nakujaga mwenyewe na 200 hapa, nikifika hodi barafu zipo, yaani nategemea tu kwamba utatoka. Na ndio hivyo, kuta muda mwingine nachoma mahindi, nanunua barafu langu, naenda huko mbele nalipasua pasua.
Si unajua wazee nao wanazingua akiwepo. Nasema unatumia bia nzuri.
Eh, hasa kwa hivyo mkiwa mnafanya biashara, mbona sisi tunaweza kuwapata wapenzi wetu? Yaani kwenye nyumba zile ambazo mnafanya biashara wapenzi wetu mkiwa mnaishi, ni rahisi kuwapata. Tofauti na kusema eti si mimi nitoka hapa naenda sehemu ambayo hawauzi chochote, nafika nagonga geti ngombe, naulizia fulani, ah, inaanzaje hapa? Familia yenyewe babako mkuja yule, anataka mimi nikate miguu. Yaani babako kuna show moja nilishai kumuona mtaani hapa.
Mhm.
Kuna ule mwizi wa Ivaga bondeni.
Eh.
Ah, babako ana roho ngumu. Huyu babako yani hivi babako aishaye kufanya kazi mchana.
Ah, hamna, sijui yule mwanajeshi afu na ule ukweli alionao ndo kabisa.
Sasa mbona kama mwanajeshi yule kapitiliza. Oya, unaambiwa siku ile kwa sababu mimi nilishuhudia tukio, alichukua shoka lile.
Yaani yule eh.
Unaona lile shoka?
Mhm.
Akamgeuza hivi mwizi, akamwambia nyosha miguu, nyosha miguu. Mwizi akawa anakunja kunja.
Wapi? Wapi?
Akawa hataki kunyoosha.
Wapi huko?
Basi akakata vidole.
Acha uongo wewe. Wewe utaongea nini mtu akuelewe wewe?
Basi akakata vidole.
Huo si umbea huo, mtoto wa kiume kabisa unakaa unalopoka lopoka mbele ya mtoto wa kike.
Ona, alipokata vidole ah, unaambiwa hakuna yoyote aliyekaa karibu.
Huo umbea, afu hapo unafiki.
Yaani yoyote aliyekaa karibu hivi hakuna.
Mimi sina kwambia.
Kweli.
Kweli kweli.
Ukuda tu mmoja huo. Wewe huwezi ukajiamini kiasi hicho. Mimi sina kwambia mwanangu. Kwenye nini? Kwenye nini?
Sema kweli.
Mavi, yani siku moja ukuta mtu unaweza ukaja ukamwangukia afu bila sababu. Ukuta unaanguka bila volkano, bila tetemeko la ardhi. Mimi sina kwambia mabalaa yapo mjini. Wewe unafikiri mjini hakuna mabalaa? Mtu na, nisikilize nikwambie, laana ipo hadi ya mimea. Mtu analogwa hivi hivi hata na mti. Mzambarau, mpapai, mti wowote mtu analogwa nao.
Babako mpaka sasa hivi anaogopeka.
Na ndio maana hata watu kuja kunitongoza mimi wanaogopa, yani wananiogopa.
Ah, wewe unaweza uka
Sasa babako mkali
Kwani yule nani yako?
yule.
Mm.
Mimi simfahamu, mimi namuona tu hivi anapopita.
Kwa sababu hapa yaani nikapita kama mara nne.
Ah, wewe unaweza ukawa unajikuta labda una nguvu hivi ila hujui sasa watu ambao wanakuzunguka wana nguvu kiasi gani.
Yaani ngoja, labda una ushawahi kugombana naye au una matatizo naye.
Eh. Ah, nguvu ya mabavu hivi haitofautiani na nguvu ya majini, nguvu za
Mwenyewe namshangaa.
Sasa shida itakuwa nini?
mashetani, hakuna kitu kama hicho.
Mbona kama anaogopa? Au sio mzima?
Mimi sinakwambia mwanangu.
Ana matatizo.
Ah, kokote kule mtu anachafuliwa, kokote kule.
Brother.
Wachawi wenyewe wanapigana, anaenda kuomba msaada sembuse binadamu wa kawaida huko.
Kaka, kaka. Kaka, tunaongea.
Mtu analogwa, mtu anapigwa, mtu anafanywa kitu chochote.
Kaka, tunaongea.
Leta masiara, hata kama watu wanaongea, achana nao, mada zao zinahusu nini bwana?
Jirani.
We mtu kama anakaa na
Mzima baba.
Mimi sijui.
anakuja anajiachia tu, anajiachia kwenye mali za watu, unafikiria nini? Mtu analogwa, mtu anafanywa kitu chochote. Kwani si mtaani kwa watu? Kwani kuna mtu asiyejua kama mtu yupo mtaani kwa watu hapa?
Ndugu yangu, samahani, samahani.
Ngoja kwanza nimsikilize huyu. Ngoja nimsikilize bwege tu wewe. Vilasta kama nanilii uyoga. Mopu tu imejaa kichwani, bwege mmoja atafanya nini? Sasa mimi nikwambie labda kitu kimoja. Mimi mtu nikimshindwa hivi kingumi ngumi, nisipomng'ata baba naenda kumloga. Nakwambia mimi siwezi nikamwachia Mungu adui ninayemweza.
Kaka, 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 nisikilize basi kwanza.
Ngoja nimsikilize huyu.
Nisikilize kwanza.
Ah, poa. Bwege tu mmoja.
Nisikilize basi kwanza. Ah, sawa, kata simu yako basi mara moja.
Namsikiliza huyu.
Kwani shida nini ndugu yangu? Maanake wewe sehemu zote, yaani sehemu zote za kuongelea hizi kule mabondeni ya papo,
We shida nini? Maana mimi nilikuwa naongea na simu. We shida nini?
Kwani jirani vipi?
huku kuna nini?
Mbona unapiga kesi na kelele?
Jirani, hebu labda nikuulize kitu kimoja. Mtu unaponunua simu, unaponunua na line, umeambiwa wewe kwamba simu yako unaongelea Kariakoo peke yake?
Yaani changamoto ni kwamba unapiga makelele. Kuongea ukatazwi, ila unapiga makelele.
Napiga makelele. Ah, niambie wapi kwenye kitengo ambacho wamesema simu inabidi uongee nao taratibu taratibu. Si wote tungekuwa tunaenda kutumia maktaba? We vipi bwana? Simu mtu unaongea nao sehemu yoyote, unajiachia sehemu yoyote. Labda nikwambie kitu kimoja, we mtoto wa kiume, isifike mtu yupo hapa tena yupo mtaani kwao, unakuja eti unaniambia eti oh, unaongea na simu unapiga kelele. Unapiga kelele vipi? Nyie si mngeenda kufanya mambo yenu maktaba huko?
Yaani
Si ndio hakuna kelele huko? Au mngeenda laboratory mngeenda kuongelea huko? Nyie vipi bwana, mnaleta mambo ya ajabu rafiki yangu.
joka joka, afadhali.
Vipi?
Mnaleta mambo ya
Mwanangu.
Vipi shefu?
kishenzi hapa.
Sawa bali shehe.
Mimi nakuchana. Mimi kwa nini sikuchana?
Oh, vipi mjomba?
Leta mambo ya kipumbavu. Kwa leta mambo ya kipumbavu bwana.
Mjomba. Umefanyaje?
Kwa mtu unakuwa uelewi. Mimi naishi nyumba hii hapa, naishi nyumba hii hapa hii.
Eh.
Huyu mwenyewe si anakaa hapa.
Eh.
Mimi si jirani yangu. Au wewe unafikiri mimi nilikuwa simuone?
Kwani tatizo nini mimi?
Ndugu yangu hapa issue iko hivi. Mimi nimekaa
Mimi kwa simuone?
Ah, tulia basi kidogo.
na shemeji yako tunaongea hapa story zetu mbili tatu.
Mambo ya ajabu hapa.
Sababu nilikuwa sijaona naye kama siku mbili hizi. Unajua nimeenda Gachaka kule nilipokuambia.
Ah, najua.
Wewe unatokaje mbali unakuja kumchukua mtu wa karibu?
Ah, tulia basi kwanza ndugu yangu, tulia basi kwanza. Ehe.
Sasa mimi ndugu yangu maneno yake yote kama yananilenga mimi.
Ah.
Yaani kama alikuwa ongei na simu sijui yani.
Wewe umenikataza kuongea na simu, kuna mimi na mimi naongea na mimi nalalamika. Huyu bwana labda nikwambie story moja kwa ufupi. Huyu mimi jirani yangu. Mwana bwana na mtoto mkali.
Huyu.
Sasa yeye anakuja huko anamchukua huyu kwamba mimi sipo, mimi anioni au ajui kabisa kama mimi, kwani mimi siwezi kutoka naye. Mimi mpaka yeye aje
Ah, okay.
Kwani
anajibaraguza kabisa.
Hapa umesikia?
ushaikuwa na mahusiano naye?
Hapana, na hajawahi kunitongoza, yani ni kama jirani tu yani. Mimi sije, yani simfahamu, yani ni jirani yangu kiufupi. Hajawahi kunitongoza, hajawahi kuniambia chochote. Kwani shida nini jirani?
Sasa mpaka mtu mtongoze, kwani wewe uone?
Kumbe issue ndio ipo hivyo.
Oh.
Sasa mwanangu, sasa wewe ulishindwa kujiongeza mapema kumchukua huyo mwanamke mpaka akamchukua huyu, afu unamletea wivu mwenzie. Afu unakaa unagombana naye afu pia acha ushamba bwana, acha ushamba.
Vipi bwana, watu tupo karibu, kwani haoni bwana? Kwani mtu haoni? Si unaona kabisa mtu anakupenda.
Yaani changamoto kwamba wewe unaonekana kama una jealous na mimi.
Acha ushamba bwana.
Ile kwa sababu ya mwanamke.
Ila si
Na maana maneno yako hapo kwamba mtu anapigwa, mtu anafanywaje, umwezi filasa sijui kama nini. Yaani nikaona kabisa kwamba wewe unaniongelea mimi.
mimi naongea na simu.
Kwamba wewe kama unataka ugomvi na mimi.
Nani atake ugomvi?
Si wewe? Wewe.
Mimi naongea na simu, mimi nataka ugomvi na mtu. Sawa, mimi naongea na simu kama
Sasa kama ulikuwa unanitaka si ungesema tu, maneno yote ya nini mpaka unakuja kuniharibia mimi niko na mpenzi wangu hapa.
Unafikiri kutongoza kazi rahisi?
Labda njoo nikwambie jambo moja.
Mtu anapoonyesha kitu
Njoo nikwambie jambo moja.
Ah, wewe mwache tu, mwache.
muelewe, sio mpaka aongee, sio mpaka mtu aongee. Mtu muelewe tu.
Mwache tu mimi.
Mtu anakupenda anakupenda.
Basi fresh bwana, mimi nikajua ugomvi labda ile kimenuka nini.
Wewe mpaka eti mtu akutongoze rafiki yako.
Yaani ndio rahisi alipokuwa anaendelea kwa sababu ni kero.
Tongoze vipi? Ah,
Kwa sababu ni kero.
Poa basi, mimi naingia hivi bwana.
Basi poa, mimi nitakuibukia mtaani hapa.
Kwa makini bwana.
Pamoja.